Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amefunga mjadala kwamba bwana video ya Aslay ataiposti siku ya Idi. Unaona bwana, na anasema Aslay sio mtu mzuri kabisa. Ameposti screenshot ya Aslay akiwa ameshikilia kikopo cha mafuta ya nazi. Alafu anakuja na kusema kwamba Aslay sio mtu mzuri kabisa na kilainishi pembeni, kamtifua mtaro huyo dada mpaka huruma. Ila mabinti mmekuwaje mnatifuliwa mitaro kirahisi hivyo? Alafu kidemu kinaamshwa kinajitia kina usingizi. Nyie, by the way, hakuna aliyerekodiwa, wamejirekodi wote wawili. Maana hii movie imeanza kama zile za maprofessional. Nyie, anasema kwamba itaachiwa siku ya Idi, ninawatakia mfungo mwema. Yakaja akasema maadili yapo wapi jamani? Heshima ipo wapi? Mange Kimambi, unataka kuwatia watu dhambini? Utu upo wapi? Anasema kwamba haya na hiyo video iko wapi? Yakaja akasema ulianza vizuri ile ulivyomaliza. Kwa sababu kwamba umeanza vizuri lakini mwishoni sasa ndo balaa. Kwa sababu kwamba dada Mange kuna wengine hatujafunga, sasa inakuwaje? Tunaomba haki itendeke pande zote mbili. Yakaja akasema pia kwamba umenishinda tabia, umetisha kisawasawa kwa wote. Yakaja akasema pia kwamba dini gani mai wangu? Wakristo na Waislamu wanafunga. Pole mwaya, vumilia kwamba vumilia apuni hakunogi mpaka watu wamalize swaumu. Yakaja akasema hatujafunga sisi wengine. Kwa sababu kwamba sawa, sio lazima mai, kila mmoja na imani yake. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hakuna uume wa star yeyote wa hapa Bongo usioujua, labda wa Alikiba tu. Yakaja akasema neno mbona kubwa uliloanza nalo ise. Yakaja akasema pia kwamba kwani hapo ni kwa ajili ya Muislamu peke yake au vipi? Wengine huku sio Waislamu. Sasa mbona tusubiri mpaka Idi? Yakaja akasema Wakristo pia wako kwenye mfungo bwana. Kwa sababu kwamba ndio, lakini mbona ya Gigy Money aliachia wakati watu wapo kwenye mfungo? Ana ubaguzi kama ndo hivyo, heshima iwepo kote. Kwa sababu kwamba kipindi cha Kwaresima hatuna restriction, kipindi cha Ramadhani kuna restriction. Hypocrites. Yakaja akasema Mange Kimambi ni mnafiki, Muislamu jina tu kama walivyo Waislamu kama walivyo Waislamu baadhi. Anasema kwamba kama huyu Aslay aloleta video yake. Yakaja akasema pia kwamba Idi ifike haraka jamani, bado siku 29. Yakaja akasema astaghfirullah, astaghfirullah. Kasa kwamba Mange bado siku 28. Anasema kwamba yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo Pasaka vipi? Yakaja akasema nyie wa Pasaka na Kwaresima hatambuliki. Kwamba nyie Pasaka na Kwaresima hatambuliki. Ndio maana Gigy Money aliachiwa wakati watu wapo kwenye mfungo. Ila hawa watu wa Ramadhani tusubiri mpaka Idi atakapokuja kwa sababu ndo wamefunga. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi leo sijalala, nimeweza kujiunga na Mange Kimambi app. Mange Kimambi akaja akasema hongera, thank you so much for your support. Yakaja akasema pia kwamba nikikikuta mbinguni utanieleza umefuata nini. Yakaja akasema tusaidie na sisi tujiunge, kwa sababu kwamba mimi bado unanisumbua. Kwa sababu dada Mange mimi nimeifungua kula kitu na hadi notification zako napata, ila siwezi kufungua. Okay. Yakaja akasema ndio maana parashuti bei sana sasa hivi. Yakaja akasema 2500. Yakaja akasema du, hizi comment za watu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Wakristo unatutenga sio? Kwa sababu kwamba sio kututenga tu, amewasacrifice kwa sababu ya Gigy Money. Kwa sababu ya Gigy Money aliposti wakati watu wapo kwenye mfungo, na hii pia alitakiwa aposti. Mwingine pia akaja akasema kwamba in case Idi haijafika umemwachia Raytox mzigo. Anasema kwamba sisi kwamba in case Idi hujafika umemwachia Raytox mzigo.
Anasema sisi binadamu bwana. Maana yake huyu hapa anasema Mange Kimambi in case akafa kabla ya Idi haijafika, amempa Raytox yule mtangazaji wake mzigo. Hasa maana sisi ni binadamu bwana. Yakaja akasema du na kojoa kwa sasa kwa dada Mange, mbona Zuchu kafuta posti zote Insta, kuna nini? Au ni simu yangu? Tupatie habari hii bwana. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange, sikia, sisi ni binadamu bwana, tukifa je? Anasema kwamba hadi Idi kweli, please bwana usifanye hivyo kipenzi, wewe achia tu mzigo. Anasema kwamba kufunga ni imani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wacha kucheza na Mungu. Unafikiri yeye hajui kama kuna mfungo wa Ramadhani na akiachia sasa hivi hicho kiapp chake kitakorapti na haitakubali tena. Bukubuku atakuwa hazipati tena. Anasema kwamba kakaa akafikiria kutoiposti. Anasema wewe unaanza kumtia vijiti mtu mwenyewe hapigiwi anachezea. Kwamba mtu mwenyewe hapigiwi anacheza. Yakaja akasema pia kwamba sasa hivi kutifuana mitaro watu wameona ni jambo la kawaida kabisa. Mungu aniepushe na hilo balaa. Yakaja akasema aisee, ni ajabu sana. Kwa sababu kwamba Mungu atunusuru. Unajua imekuwa swala la kawaida sana. Kwa sababu kwamba huyu Aslay kitambo huwa wanamsema kuwa yakaja akasema kwamba du itakuwa ni kweli bwana. So hapa anasema kwamba Aslay anashiriki mpaka na eti wanaume wenzake. Kwa sababu kwamba yani hata mtu sasa kwamba yani hata mtu kuomba hivyo anaona kawaida na wenye marinda wanaonekana washamba. Yakaja sasa kwamba we dada sisi tuko kwa rezima na kwamba we dada sisi tulikuwa kwa rezima na ulimposti Gigy Money. Sasa na hiyo posti hapo haina dini kama vile serikali.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.